Jeshi la polisi huko nchini Afrika Kusini linaendelea kuwahoji zaidi ya watu 70 inaowashikilia. Hii ni baada ya kuwakamata kwenye ghasia zilizozuka kwa watu hao kuvamia maduka yanayomilikiwa na raia wa Nigeria na wakipora mali. Waziri wa polisi nchini Afrika Kusini Bheki Cele amekataa kuhusisha vurugu hizo na ubaguzi na badala yake amesisitiza watu hao ni wahalifu na walikuwa wanatenda vitendo vya kiporaji tu. Waziri Bheki amesema makumi ya watu waliokamatwa jijini Johannesburg walikuwa wanafanya vitendo vya uhalifu na wala havikuwa ni vile vya vurugu za kibaguzi, yani xenophobia, kama ilivyokuwa inafanyika hapo kabla. Tukio hilo la kuvamiwa kwa maduka ya raia wa Nigeria limemuibua waziri wa mambo ya nje wa taifa hilo Geoffrey Onyeama na kusema kwamba walioshambulia maduka hayo ni wahalifu wasiojielewa. Wananchi wa Afrika Kusini mara kadhaa wamekuwa wakishambulia maduka yanayomilikiwa na wageni kwa madai ya kwamba wamekuwa wakikosa ajira ambazo zimechukuliwa na raia wa kigeni hasa kutoka Lesotho, Msumbiji na Zimbabwe.